Haiko sawa tu juu sheria na waga inafuata mkondo wake tukiangalia.
Kama ni wanani wanawashika tu wanawavamia. Na kitu kingine, kutakuwa wengine wanakuwa wanaunguzwa kulingana na tunaweza sema marankine manini.
Kulisikia lakini kubwa kulijibu, kwa sababu sijui vipi tu nitajua, kwa sababu na mimi nilikuwa nalala.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Wanakuambia kwamba mtu ni kazi, hata maandiko yanashuhudia, na asiyetumika kazi na asile. Hebu we kijana mwenzangu, we jitafutie kazi ili upate kuishi vizuri, na endapo unapopata kazi basi usiache kazi, maana kuishi bila kazi ni kazi pia. Niite Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Abu Design. Mpendwa mtazamaji, tunakuja kukuhabarisha kwa haraka haraka ndani ya mji wa Baraka katika kata ya Moma, mtaa wa Baro, kumetokea na tukio kubwa zaidi ambapo raia kwa mara ya pili tena, mpendwa mtazamaji, wamejichukulia sheria mkononi ya kuchoma kijana ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 29 ambaye anasadikika kwamba alikuwa ni mwizi. Lakini raia wa hapa mtaani Baro wote wanasema kwamba hawakujumuika katika hilo zoezi, maana wanasema kwamba zoezi lilifanyika usiku. Na cha ajabu, mpendwa mtazamaji, hakuna raia hata mmoja wa eneo hili ambaye analalamika kwamba aliibwa ama kufunguliwa mlango usiku, na wanakataa kabisa kwamba hawakujumuika katika zoezi hilo. Endelea kufuata mahojiano yetu mpendwa mtazamaji katika kitengo hichi kikubwa ama kituo hichi cha habari cha Tanganyika TV.
Jambo jambo mzee.
Unaweza kujitambulisha?
Ndio, kwa majina mimi naitwa Andre Kaskil. Mimi ni mkaaji wa hapa Bandro.
Ikiwa katika mtaa wenu wa Bandro kumetokea ili tukio la kuunguzwa kijana, kijana ameunguzwa kabisa na amechomeka kisawasawa na ameteketea. We kama vile kijana unajisikiaje kwanza, wewe mwenyewe unajisikiaje kwanza na lile tukio la ule kijana kuunguzwa pale?
Kwanza niseme kwanza nashukuru kwa kupata nafasi ya kuhojiwa. Ndio, kwenye tukio hilo kweli limehuzunisha sana. Kwa nini? Kwanza ni mwisho wa mwaka, tunataka achukua mwanzo mwaka wa mpya. Sasa tukio kama hilo linahuzunisha sana kabisa kwa upande wangu. Na kuhusu hilo tukio limefanyika usiku kweli. Watu wote walikuwa wanalala na watu walisikia tu mwizi mwizi, lakini hawakujua kama ni nini sasa tatizo fulani sasa zaidi.
Je, kuna nyumba ambaye ama kwa mrazi kuna mtu yeyote ambaye alilalamika kuibiwa ama kufunguliwa ama kubomolewa mlango hii asubuhi?
Kuhusu hiyo bado kabisa hatujasikia fununu kama na hizo, hatujasikia bado, lakini tulisikia tu usiku mwizi mwizi, lakini hatukujua na watu hawakuamka kuhusu hilo.
Je, kuna vitu vyovyote ambavyo mlivikuta asubuhi vimeburuzwa buruzwa ama vimekokotwa kokotwa vimetolewa katika nyumba asubuhi?
Siwezi shuhudia hilo kwa kweli, siwezi shuhudia hilo kweli. Hatukukuta kitu asubuhi.
Je, na watu ambao walitekeleza kile kitendo cha kumunguzwa, una uhakika kweli kama ni raia ama ilikuwa ni kwa ajili ya rankini ile tunaita kwa lugha ya Kifaransa? Yani kulikuwa chuki baadhi baadhi, ndio maana walitekeleza hicho kitendo. Maana kama unasema hakuna lolote ambalo limeonekana kuibiwa ama mtu yote kulalamika kuibiwa, je, wewe kwa mtizamo wako unafikiria kama ni chuki ambazo zinatawala katika mtaa wenu?
Hilo swali kubwa kabisa. Ni dogo kulisikia lakini kubwa kulijibu, kwa sababu sijui vipi tu nitajua, kwa sababu na mimi nilikuwa nalala. Nilisikia tu fununu kama na hizo, lakini sikujua sasa na sijui kama ni rankine au vipi. Hapo kweli siwezi nikasema uongo. Nikisema nikiongeza nyingine yani itakuwa kama vile uongo tu.
Ikiwa ni Baro ni mtaa ambao unashikamana na mtaa wa Mwamsombo, yani Madame, kulichomwa kijana mwingine. Hili swala la raia kujichukulia sheria mkononi, we una mtizamo gani?
Kuhusu ili swala kweli inauma sana kwanza.
Ndio.
Kujichukulia sheria mapema vile sio vizuri kweli. Kama shauri langu kwa vijana wenzangu, tunajulisha kwanza vyombo vya habari kwanza, na tunajulisha serikali, kisha ndo tunajiamulia vitu kama hivyo.
Ikiwa ni serikali mnampeleka huyo mwizi na baada ya wiki moja tena mnakuwa naye mtaani, anaanza kuwazuru tena nyinyi ambao mlimpeleka kule. We hapo unaweza kaambia wakati raia inashika mwizi inamfanyeje? Inampeleka serikalini ambapo ataachiwa baada ya wiki, ama wanajichukulia wenyewe sheria mkononi?
Hapo kweli mawazo yangu na mimi hapo ni kuua tu. Kwa sababu turu ya kwanza tulimuonya akakatala kuonyeka. Hapo kabisa ni kuteketeza kabisa kama mimi mawazo yangu.
Na neno lako la mwisho kwa vijana ambao wanafanya vitendo vya wizi hapa mjini Baraka na mwisho wao unakuwa kama vile kuteketea kwa moto.
Neno langu la mwisho kweli kwa vijana wenzangu, sio vizuri tukio kama hili. Na kinachotusumbua zaidi ni tamaa. Tamaa ya mwili ndio inayotusumbua zaidi sisi kama vijana. Tamaa inatusumbua mpaka inafika tunaingia kwenye vitu visivyo vya maana kweli kama hivi vya wizi. Ni kitu tamaa. Sasa naweza kushauria wenzangu vijana tuachane na vitu kama na hivyo kwa sababu sio vizuri. Tukitizamia kama jinsi alivyouawa pale ni kifo cha aibu sana. Kifo cha aibu kweli. Sasa shauri langu kwa vijana tuache vitu kama na hivyo kweli. Kitu tamaa tuachane nacho.
Asante sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru pia.
Majina wanaita Damas Lusungu.
Asante sana Damas Lusungu. Tuko mu quartier ya Moma, Avenue Bandro, ambapo kumetokea tukio ambalo sio la kawaida. Ni tukio ambao kijana mmoja sasa hivi amelala chini, wamemuunguza, wamemuweka essence, wamemchanga na matai ya gari, wamemuunguza kabisa, amechomeka kachomeka. Wewe kama vile kijana, hii hali una mtizamo gani kufatana na hii hali?
Hii hali mi kilwangu kwanza. Tuseme iko sawa ikiendana na kisheria. Maana tukifuatilia hiyo tukio ni tukio yenye iko kwanza ni contraire na vitu. Tulikia sikia tu asubuhi mtu analunguziwa. Ojiste akukuwa na maepreve, ni mwizi alikamatiwa na fungula nyumba, ni mwizi alikamatiwa kona kuku ama metulikiona tu maiti ya mtu.
Na wewe sasa vile jeune mwa ile act unajisikia namna gani?
Vraiment inaniluma sana. Juu tukiangalia hapa tuko mafete. Banaweza nikamata hata na mie wananitia pine na siko mwizi. Na ni mabipindi ya watu kukesha vya hivyo. Kwa hiyo tungelomba vraiment hiyo vitu angalie kisi watafanya vraiment.
Kwa upande wa pili sasa, kama ni mwizi, je, unawaza ile tendo ambayo ilifanyika pale ni nzuri kabisa kwa ajili yake kama ni mwizi yule ambayo ameungua pale?
Kama ni mwizi haiko sawa tu. Juu sheria na waga inafuata mkondo wake tukiangalia. Sasa ile masuala kulunguza vile, mwizi anakuwa na maepreve yake. Ilifaa ajulikane kweli ni mwizi ama sio mwizi.
Tutegemee nini wakati ni tendo la pili kwa wiki moja wamechoma vijana hapa mjini Baraka? Juzi kati walichoma mmoja kwenye kati ya Mwamsombo karibu tu na hapa, na leo wamechoma mwingine hapa. Tutegemee nini kutoka kwa sheria endapo tunajichukulia sheria mkononi?
La, hapo ndo sasa nikaongea sasa. Maana hapo sasa ndo naachia zumuni yote kwa serikali. Serikali iko na macho na inaona. Kwa hiyo hiyo ndio inaweza ikaamua. Juu sheria tunajichukulia sio kama wananchi ndio, lakini serikali na mkono wake nao.
Je, unawaza yale matunda ambayo ameyapata yanamstahili kweli kweli?
Sio sawa.
Sio sawa.
Ndio.
Kwa upande wako, angekuwa wewe ndo wamekuiba na umemshika, wewe ungemfanyaje?
Ningempeleka katika mikono ya serikali.
Na kuna kwa raia wengi sana wanalalamika wakisema kwamba endapo unapeleka wezi kwenye serikali, baada ya muda mchache wanaachiwa. Je, kweli wewe unakubaliana na hilo swala?
Sidhani, maana hivyo akiachiwa labda hukumu wake imefika mwisho. Hukumu wake imefika mwisho. Kwa hiyo akiachiwa inakuwa ni mambo mengine ya serikali, lakini kwanza afike mbele ya serikali.
Neno lako la mwisho kwa vijana ambao wanaendeleza vitendo vya wizi na matunda yao ni kama vile. Neno la mwisho.
Neno la mwisho tu kwangu, ndugu zangu, waache tu. Maana sio sawa. Utakuta bro kama hapo hivyo, labda akuwa mwizi, anyway na tena ni mwizi. Kwa hiyo ukishikwa ndugu yangu, vibaya sana. Vibaya sana.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Lisha.
Kwa majina mimi naitwa Shukuru Osiele Kibenga.
Asante sana kaka Shukuru, tumekukuta eneo la tukio ambapo kumelala kijana mmoja amechomwa. Wewe una mtizamo gani kuhusiana na hili swala?
Bo, kwanza mimi kwa mtazamo wangu sikujisikia vizuri kijana kama ule kuacha maisha tena kipindi kama hichi cha fete. Antuka sikujisikia vizuri sana kwa niaba yangu.
Na ikiwa ni tukio la pili kwa wiki moja kwa kata mbili ambazo zimefatana, wamechoma vijana ambao wanasajikiwa kwamba ni wezi. Je, kuna uthibitisho wote ambao mliukuta asubuhi kwamba vitu fulani ameiba ama kuna nyumba ambayo kuna mtu ambaye amelalamika kwamba ameibiwa mpaka hilo tukio likafanyika?
Kuhusiana kwanza na swala la hili kata letu Quartier Bandro, eneo la Moma, hatujasikia kabisa lalamiko yoyote eti huyu anaibiwa, huyu anaibiwa, hatujasikia. Na kufatana na gisi tulimkuta pale anakufa, yani hoja inaenda kwamba yeye alikuwa mwizi ndio maana anamchoma. Sasa tulikuja kuta asubuhi tujiulize vitu ambavyo alivyoiba vipo wapi, havikuonekana yani. Kwa sababu mtu akufe, vitu ambavyo alivyoiba viko wapi, havionekani. Watu ambao walifanya ile kitendo cha uhalifu hatujui kama ni wanani ambao walienda kumuunguza yule jamaa katikati ya usiku.
Je, wakati anaunguzwa usiku hakukuwa kelele zozote zile za kulalamika wizi wizi?
Hatuwezi jua, mimi sikusikia kwa sababu si wote tulikuja kuta asubuhi tu watu wanaanza shangilia, panaunguzwa mtu hapa.
Wewe unakuwa na mtizamo gani kuhusiana na hili swala ambapo ni swala la pili sasa, raia wanajichukulia sheria mkononi ya kuunguza watu?
Mimi kwa mtazamo wangu, ndugu yangu, naona hivyo vitu sio sawa. Kwa sababu gani sio sawa? Bo, kutakuwa watu wengine watakuwa wanaunguzwa na hawana, wapo kinyume cha sheria, wani hawana hatia yoyote. Wana hawakuiba, hawakufanya nini, kwa sababu wanazurura tu usiku. Wale wa jamaa kama ni wa jamaa, kama ni wanani hatuwafahamu, kama ni wanani, wanawashika tu wanawavamia. Na kitu kingine, kutakuwa wengine wanakuwa wanaunguzwa kulingana na tunaweza sema marankine, manini, vyote vinaweza vikasababisha hivyo, kwa sababu hatukuona kitu chochote ule jamaa alichoiba, hatukuona. Kwa sababu ingekuwa kwa kweli wanadhibitisha wenyewe ambao waliomuunguza kama ni mwizi, tungekuta na vile vitu ambavyo anaiba yeye ule jamaa wanaviweka pale, lakini hakuna chochote ambacho tulichokuta sisi raia ambao tuliamka asubuhi kukuta tu mtu huyu barabarani, mtu anaunguzwa hapa kivipi? Hakuna kitu, hakuna nini. Sasa hadi sasa hivi hatujui kama ni nini hasa.
Neno lako la mwisho ndugu yangu kwa vijana ambao wanaendeleza vitendo vya wizi na matunda yao yanakuwa kwa kuchomwa.
Bo, kwa maoni yangu mimi, wale vijana ambao wanashutumiwa kwamba wanaiba, ningehitaji waache watumike kazi. Kazi zipo nyingi sana, kazi za kulima, kazi za kuchoma mkaa, kazi za hata kulima shu, kulima mnyanya, zote ni kazi, kutumika hata urodasi, kutumika kazi ya kimontare, wakuwa wanajishughulisha, kwa sababu wenyewe watakuwa wanakufa hivyo hivyo tu, kwa sababu hawajulikani kiuzuri kabisa kipi ambacho wanaiba. Unaona, kwa hiyo sisi vijana kama sisi tukue tunatumika kazi kwa kujiepusha na madhara kama hayo. Pia naweza kusema kwamba inabidi serikali ichukue mkondo wa kufanya usalama sana katika eneo hili. Kwa sababu gani? Hatuoni kituo cha polisi. Labda kituo cha polisi kingekuwa kipo hapo karibu huku kwetu Bandro, labda huyu jamaa hangetokiwa na hiyo matukio zaidi sana, kwa sababu huku eneo letu hakuna polisi. Polisi haifanyi uchunguzi usiku, unasikia? Sasa kama polisi haifanyi uchunguzi usiku, wa raia ambao wapo na hasira kali watakuwa wanavamia watu, kwa sababu huku tuko kipindi kibaya hichi hapa hivi. Tunaingia katika mwaka mpya. Unakuja kuta mtu labda alinywa mbali sana, unaona vitu kama hivyo, alinywa mbali alafu anakuja anarudia. Mtu akiwa anaelewa akwaje anaona kama usiku ni nini. Utakuja kuta anatoka na saa 8 za usiku kule bomani kuja huku, alafu akikutana na watu kama wale wanaanza kumuoji yeye hatajitambua vizuri. Unaona, huyu labda alikuwa ni mwizi. Utakuja kuta mtu anakufa katika mazingira ambayo hayajui. Kwa hiyo tungehitaji serikali ifanye mkondo wake, ifanye usalama kwa kipindi kama hichi, kwa sababu watu watakuwa wanaangamia kutokujua, kwa sababu kama ule pale hatufahamu kama ni nini mpaka sasa hivi. Vitu ambavyo alivyoiba ndio maana amekufa hatuvioni, unaona, kwa sababu labda alikuwa anatoka kwenye mishemishe zake za wanawake, sijui vitu kama hivyo vinaweza tuma yeye vijana wengi kuangamia. Kwa hiyo sisi kama raia, sisi kama vijana wa huku Bandro tunahitaji serikali kamate mkondo, serikali kamate mkondo wa kufanya usalama katika kipindi hichi. Asante.
Asante sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, Wanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.